Ratiba yetu kwa sasa hivi tutaenda katika suala zima la utambulisho. Nitaomba nianze kutambulisha kwa makundi makundi, baadaye nitatambulisha viongozi wote wa wilaya, wa mkoa walioko hapa na viongozi wote wa taifa waliokuwepo hapa na viongozi wetu pia wa taasisi tuliokuwa nao hapa, lakini nitamkaribisha tu, nitamtambulisha katibu alafu atafuata protocol ya kutambulisha viongozi wengine wote wa taasisi. Baada ya kusema hivyo, naomba nichukue fursa hii kwanza kuwatambulisha wamama wote wa Muridi mliohudhuria hapa. Naomba mpunge mkono kwa mgeni rasmi. Mashallah. Pili, naomba nitambulishe viongozi wote wa zawia zote wilaya zote, Arusha mjini, Manyara, Singida, Dar es Salaam, viongozi wote wa wilaya mlioko hapa, naomba mpunge mikono kwa umoja wenu. Tatu, naomba nitambulishe madrasa za kina mama wote walioko hapa, hata kama sio hawa na wale wengine wote, naomba sote tupunge mikono. Sasa naenda kutambulisha ngazi nyingine ya mkoa. Kwanza kabisa naomba nimtambulishe mwenyekiti wa mkoa mji mwenyeji Arusha mjini, anaitwa Mwanaidi Kim. Naomba usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana katika Arusha hii pia kwa taifa kwa ujumla. Asante sana.
Asante. Pili, naomba kumkaribisha mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama kutoka mkoa wa Manyara, karibu mkoa wa Singida, Mama Tijara.
Shukrani sana meza kuu, mgeni wetu karibu sana. Mimi kwa jina naitwa Nuru Ali kutoka Singida, mwenyekiti mkoa taasisi Tarikatul Qadiria Jailani. Asante sana.
Asante. Naomba nimkaribishe mwakilishi mwingine mwanamama kutoka Singida, Mama Mariam.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mgeni wetu, mimi kwa jina naitwa Mariam Monko, ni mwenyekiti wa jumuiya ya taasisi Kadiria Jailania wilaya ya Ilongero. Karibu sana Ilongero.
Mashallah. Baada ya kumtambulisha huyo, narudi mkoa mwingine. Tuna mwenyekiti wetu wa kina mama jumuiya ya vijana kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Karibu Zena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, nimepewa salamu na wana Dar es Salaam nikufishie ndugu mgeni rasmi. Wana Dar es Salaam wanasema wanakupenda sana na wanakuagiza salamu hizi zimfikishie Dr. Samia Suluhu Hassan. Na pia wanasema kuwa wako bega kwa bega katika uchaguzi mwaka 2025 Oktoba tunatiki, na hakuna tutakayempa kula zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mashallah, takbir.
Na pia wana Dar es Salaam, kutokana na cheo hiki, kwa majina anaitwa Zena Bilai Amiri, ndiye mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam wa taasisi ya Tarikatul Kadiria Jailania. Na pia wana Dar es Salaam wakaamua kunipa kijiti chengine. Mimi ni mwanafunzi wa chuo nasoma Temeke, na wanatemeke wamenikabidhi wakanambia niwe mwenyekiti wa seneti ya mkoa wa Dar es Salaam katika upande wa vijana UVCCM, na nakuahidi katika Temeke iko salama safi na vijana kuweka tiki 2025. Kwa hiyo mwambie mama yetu aondoe hofu. Wanatemeke, wana Dar es Salaam pia pamoja na twarika kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam na mikoa yote, tunatiki, tunamtikia Mama Samia Suluhu Hassan.
Takbir.
Nisiwe mwenye maneno mengi ya kukuchosha, ila ni wana Dar es Salaam wamefurahi sana kupata niweze niwakilishi kwa siku ya leo, na wanasema wanatamani salamu hizi zimfikie Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante ndugu mgeni rasmi.
Mashallah.
Baada ya kumtambulisha mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam, lakini tuna mwanaharakati mwingine mwanamama anatokea mkoa wa Singida, anaitwa Bi Zena. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ama baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwani neema zote na shukrani zote zimfikie Allah subhanahu wa ta'ala, pasina kuchelea kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini pumzi za leo tumepewa na Allah pekee. Wakina mama wote tulikuwa tunakusubiri mgeni rasmi kuanzia usiku ule, lakini Mwenyezi Mungu alikuandikia uwe pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunakupenda sana na karibu sana. Ama mimi kwa jina langu naitwa Sauda Idi, natokea mkoa wa Singida, ni shekhati wa pale Singida mjini manispaa. Lakini JUWAKITA manispaa wanakutolea salamu sote kwa pamoja zimfikie kiongozi wetu mama yetu Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na yote hayo, kwa maagizo yao kwa mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, amekuombeni basi na siku nyingine, karibu sana mkoa wa Singida, tuje tuungane na dini yetu bega kwa bega mpaka peponi. Tuwakaribisha sana, karibu sana. Wa ila huna ntahi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Lakini pia tuna mama yetu mlezi wetu hapa, mke wa shehe wetu almarhum, tuko naye hapa, na katika harakati hizi sote tunashiriki kwa pamoja na tunamfahamu. Karibu mama.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana mgeni wetu, karibu sana nyumbani.
Asante. Huyo ni mama yetu jamani, mlezi wetu, shehe wetu, mlezi wetu wa kiroho hayupo, lakini tunaye mama. Baada ya kumtambulisha mama, napenda kumnyanyua sasa mimi sijajitambulisha. Naomba nijitambulishe kwenu mimi mwenyewe jamani, kuna asiyejua, lakini tu mgeni rasmi anijui. Mimi naitwa Fatma Hussein, ni katibu wa jumuiya ya kina mama ngazi ya taifa na ni mtunza hazina wa taasisi taifa. Karibu sana mheshimiwa, tuko pamoja na wewe na tunasema kwamba jamani, Oktoba tunafanyaje? Kwa sauti, Oktoba tunafanyaje? Kwa nani? Jamani, hata kama hujui kusoma, hata kama hujui kuandika, lakini alama yetu tu shungi likikuonyesha unafanyaje? Takbir! Jamani, tuseme kweli na tukatiki, tuko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu na tukawa mabalozi katika kuhamasisha jamii kwamba katika uchaguzi huu tunachotaka sisi ni amani na utulivu. Kwa umoja wetu na upendo wetu na mshikamano wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia kina mama hawa kweli wako hapa na Oktoba tuna hakika tutatiki. Wengine hapa ni makada, wengine ni waumini. Kwa hiyo na hakika hata zile chochochocho wanazijua. Tutafanya hivyo. Na waona kuna wengine hapa ni makada, lakini mimi sitaki kusema mheshimiwa mgeni rasmi. Ila tu nasema kwa niaba ya katibu wa kina mama tunaahidi kura zote za Kitwarika na tutatoka hapa. Mimi sitaki kusema, atasema mwenyekiti. Tunaenda ziara zetu, wimbo wetu ni kutiki Oktoba 2025. Takbir. Baada ya kujitambulisha na kujipambanua kidogo, mnisamehe mgeni rasmi, naomba unisamehe, niwe radhi.